Laikipia County is an oasis of opportunities. There are enormous natural resources. The people are friendly and willing to work. The county government is formed and committed. The county is a prosperous place. The county faces numerous challenges that it seeks to address proactively. Among these challenges is human-wildlife conflict.
Twashukuru Maulana kwa kutupa mazingira, mazingira ya kufana ili tuweze kuyafurahia.
Wild animals are a blessing in every ecosystem. They are a point of attraction for residents and visitors and balance livelihood. In Laikipia County though, residents bordering forests and conservancies count them a curse. Annually, farmers count losses of their harvest after elephants attack their farms. In the total land of Laikipia County of about 9,500 square kilometers, 580 square kilometers is forest cover. There are 6 gazetted forests and 1 non-gazetted. Some of them, namely Rumuruti, Marmanet, Shemaneik, Lariak, among other forests.
Ni jukumu letu sasa tuyahifadhi mazingira.
The vegetation in the forest is depleted due to deforestation, forest fires, and overgrazing. This state escalates the conflict.
Kuna wengine walikuwa wanaenda kukatakata. Kuna sababu ya moto na mengine mengi, na kama kawaida wakati wa ukame mioto ya msitu yanawaka kwa njia rahisi sana, ambayo hiyo pia inachangia kufanya nini? Kuharibu msitu. Kuna ng'ombe imetoka mbali, imeongezeka na ng'ombe zetu ambayo tayari imeshinda holding capacity ya msitu. Wakiingia wote msituni, wanakanyaga kanyaga hiyo miche ndogo ambayo inakuwa.
Mwanadamu, kazi kwako kuyahifadhi mazingira. Makaa wacha kuchoma, misitu wacha kuchoma.
Hiyo ndovu ilikuja ikavamia hapa.
Wanazalia hapa. Ukitoka hapa unaenda pale chini kwa huyu mzee tunaita Wahome. Pale Mahiani hapo kwa chifu hapo chini.
Hii mahali tunakaa, our humidity is good, our climate is good, the community is hardworking, lakini unafanya unafanya usiku kuamkia hakuna kitu sababu ya wanyama.
Kwa vile sisi nasumbuka na ndovu. Nasumbulia sisi, hata sisi hatulali. Tunaamuka usiku, hata mahindi tukipanda inaharibika kwa sababu hiyo ndovu.
Hapa mbeleni kulikuwa kunawekwa waya na hii ndovu ingali kunawekwa waya tu inatusumbua. Inakuja inazunguka na waya, inatokea mahali waya hapana shikana, alafu inaingia kwa sisi.
A holistic approach to the problem has been sought by the county government after various attempts with mixed results before.
Miti tupande kwa wingi tuweze kupata mvua.
In the County Integrated Development Plan and the County Strategic Plan for the county government's first 5 years, fencing, reforestation and prudent use of forests have been stipulated as part of the solution. The county government of Laikipia understands fully the nature of the problem.
Wamekuwa wananchi wa kutegemea kupewa kila wakati, hata ingawa wako na nguvu na wako na mashamba. Na hiyo shida yote imetokea kwa sababu ya wanyama wale wa msituni, the wildlife.
The county government, through the office of the governor and the Ministry of Water, Environment and Natural Resources, has in this financial year commissioned construction of a Kenya shillings 98 million solar electric fence. The 53.3 kilometer fence around Rumuruti Forest will mitigate the human-wildlife conflict for the residents of Marmanet, Rumuruti Township and Igwamiti wards.
Leo tumekuja kuambia mambo ya fence. Tunakuja kuambia fence, tunakuja kuweka.
Tumetega zaidi ya milioni 90 kwa huu mradi wa Rumuruti to do the 60 kilometers.
Tumefanikiwa Kwa hii mradi imekuja hapa, imeletwa hapa na serikali.
Wakati huu tunasikia waya itawekwa na sisi tutafurahi.
Nashukuru sana.
The 60 kilometers, I want to declare them officially open today. Na kazi itaendelea.
Previously, fences have been set with mixed results. For instance, a community fence of 9 kilometers at Simutwa, Ronian location, Rumuruti Township Ward, has served the residents and they are able to harvest.
Waya ambaye niko naye au Lorian Electric Fence katika Lorian ni 9 kilometers. Tangu hii waya iwekwe hatujakuwa na hiyo vita, lakini tunakuwa na mara inapita kidogo kidogo, lakini tumevuna mahindi.
The current fence will take such attribute as involving the community and recruiting scouts to take care of the fence.
Na saa hii hata mimi niko kwa shamba nikipanda, nikisikia wakati huu tutawekewa waya.
Sasa hii tutajaribu tutajitahidi sana kuchunguza sana.
Ndovu hakuna siku itawacha kugonga hiyo fence. Sisi ndio tutaendelea kuangalia fence. Ikivunjwa leo isilale hivyo, itengenezwe the same day. Ndio ndovu isione nini hiyo weakness.
Hii fence ikiingia hakuna wakati tutaachilia tena, lazima tuone hiyo fence.
Kuweka waya ningetaka kusema ni kitu kimoja, lakini kuchunga na kumaintain ndio ile kazi kubwa sana, na we want to assure the public ya kwamba hiyo kazi haitafanywa peke yake na county government peke yake, lakini tungetaka kushikana pamoja na wananchi. Kwa hivyo hata itakuwa jukumu ya wananchi hata wao kuhakikisha ile fence tutaweka, hata wao wamechukua jukumu ya kulinda hiyo fence. Mimi nitakuwa hapa tukihakikisha kwamba hii fence imefanywa kulingana na vile wananchi wangetaka.